Akizungumza wakati wa kukabidhi futari kwa makundi hayo katika sherehe fupi iliyofanyika katika ofisi za UDART Jangwani, Mheshimiwa Samia amewataka viongozi wa jumuiya mbalimbali za Kiislamu kuhakikisha sadaka hiyo inatumika kwa malengo yaliyokusudiwa kwa makundi maalum badala ya kusababisha manung'uniko miongoni mwao.
Niongee na makundi ambayo leo hii watapata futari hii. Ndugu zangu, hasa viongozi wa makundi, hii ni sadaka, na sadaka ingawa huanza nyumbani, maneno yanavyosema, kipata sadaka anza nyumbani, lakini sadaka hii imekusudiwa kwa makundi maalum. Naomba kile kitakachotoka basi kifike kwa yale makundi ambayo yamekusudiwa.
Akiongea kwa niaba ya uongozi wa shirika la usafiri Dar es Salaam kitengo cha BRT, Bwana Robert Kisena amesema futari hiyo ina gharama ya zaidi ya shilingi milioni 64, lengo likiwa ni kuwaleta pamoja Waislamu katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia ameainisha changamoto zinazojitokeza katika mradi wa mabasi yaendayo haraka ikiwemo ajali za mara kwa mara, ambapo sasa zimeanza kupungua kwa kiasi kikubwa.
Changamoto ni za kawaida kwa mradi kama huu ambao ni mpya, nasema ni brand new. Tusingetegemea na wananchi nafikiri wasingetegemea kwamba tuanze vizuri smoothly tu, kwa sababu ni mradi mpya, una changamoto zake, unahitaji madereva wetu kufundishwa.
Nawashukuru sana BRT, namshukuru sana Makamu wa Rais kwa kuona kwamba ni jambo jema ambalo limefanyika. Maana ujio wa Makamu wa Rais ni kuonyesha kwamba jambo lililofanyika ni jambo jema, kuwaunga mkono BRT katika shughuli hii. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana.
Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.